Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika mwendelezo wa habari njema kutoka Vatikani kuhusiana na kusimikwa kwa makardinali wapya 21 Septemba 30, akiwemo Padre Dri. Papa amewasimika makardinali hao 21 mjini Vatikani walioteuliwa mnamo Julai 9, 2023. Miongoni mwao makardinali wateule kuna Padre Dri mwenye umri wa miaka 96 kutoka nchini Argentina na watatu kutoka Afrika, Askofu Mkuu Mwandamizi Rugambwa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Martin Mula Sudani ya Kusini, Askofu Mkuu Stephen Brislin wa jimbo kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusihi uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Umuhimu wa kusubscribe, utakuwa ukipata taarifa ya kukujulisha kwamba habari mpya imeshapandishwa. Hivyo kama ama endapo una nafasi ya kuweza kupitia, unapitia, ama unaweza kupitia hata baadaye. Hivyo nikusihi uendelee kusubscribe, lakini maoni yako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii. Kama utakumbuka, nimekupitisha kuwazungumzia makardinali hawa watatu kutoka bara la Afrika. Ni neema tunu ambayo bara la Afrika inaendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu wimbo wa sifa kwa baada ya kushuhudia makuu hayo ya kupata makardinali hao watatu. Lakini bado tunaye baba yetu Padre Dri mwenye umri wa miaka 96 ambayo tunaweza tukasema babu yetu pia, naye ametoka katika nafasi ya upadri hadi ukardinali. Hivyo ni vyema tukaweza kupitia mawili matatu kumfahamu vyema baada ya kuteuliwa na Baba Mtakatifu Dominika ya Julai 9, 2023 katika na vile vile kusimikwa Septemba 30 katika mkutano wa kawaida wa baraza la makardinali ulioadhimishwa Jumamosi mjini Vatikani. Makardinali hao wanatoka katika mabara matano ya ulimwengu ili kuwakalisha ama kuwakilisha umoja wa kanisa na halifa wa Mtume Petro. Hebu tumwangazie kwa uchache Padre Luis Pascual Dri mwenye umri wa miaka 96. Anaendelea kuungamisha waamini wanaomiminika kila siku katika madhabahu ya mama yetu wa Pompei nchini Argentina, hata tangu Dominika ya Julai 9, 2023, wakati Baba Mtakatifu Francisco alipolitaja jina lake katika orodha ya makardinali wapya 21. Zaidi ya hayo, chaguo la Baba Mtakatifu lilimwangukia kutokana na utendaji wake, yaani shughuli hii isiyochoka kama muungamishi, kwa uwezo wake wa kuudhihirisha uso wa ukaribishaji na huruma ya Mungu unaojulikana sana na Askofu Mkuu Jorge Mario Bergoglio, yaani Baba Mtakatifu Francisco, alipokuwa huko Buenos Aires kabla ya kuwa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu pia kwa wakati mwingine aliweza kumfafanua kama sura muhimu ya muungamishi, na kwa sababu hiyo atapokea na amepokea kikofia chekundu Jumamosi hii ya Septemba 30, 2023, licha ya kutokuwa askofu, bali kutunukiwa heshima hiyo kwa uwajibikaji wake bila kuchoka. Padre huyo alizaliwa mnamo Aprili 17, 1927 huko Federacion, jimbo la Entre Rios nchini Argentina, katika familia ambayo watoto wote isipokuwa yeye tu aliitwa na Mungu katika maisha ya kitawa. Alijiunga na seminari ya Wakapuchini Mnamo Januari 1938 akiwa na umri wa miaka 11 tu, na akamaliza masomo yake ya msingi na sekondari katika kitongoji cha Montevideo cha Nuevo Paris, Uruguay. Aliingia novisi. Alifunga nadhiri za kitawa kwa Wakapuchini mnamo Februari 21 mwaka 1945. Mnamo mwaka 1949 alifunga nadhiri za daima. Tarehe 29 Machi 1952 alipewa daraja ya upadre katika kanisa kuu la Montevideo. Tangu wakati huo nafasi nyingi imekuwa kama mkurugenzi wa semina, mwalimu katika sehemu nyingi huko Argentina, sehemu nyingine za Ulaya, ambapo mnamo mwaka 1961 alikuja kwenye mafunzo ya utaalamu kama mkufunzi wa unovisi. Alikuwa paroko mara kadhaa, na mwanzoni mwa mwaka 2000 alihamishwa na kuwa na jukumu hili la kuungamisha kwenye madhabahu ya Mama Yetu wa Pompei huko Buenos Aires, ambako alikaa miaka 3, kisha uhamisho huko Mar del Plata, na kuanzia mwaka 2007 kurudi kwa uhakika kwenye madhabahu hiyo ya Buenos Aires. Leo hii akiwa na umri wa miaka 96, bado anaendelea kumtumikia Bwana kwa kutumia masaa mengi kuungamisha kila siku, akitoa sakramenti ya kitubio na upatanisho. Tutasikia mengi katika makala fupi inayofuata kuhusiana na yale aliyoyasema mara baada ya uteuzi huo, ama baada ya kusikia ameteuliwa. Je, hali yake ilikuwaje na nini alichokisema? Vichekesho, huruma, upole viliibuka kwa namna gani? Usikose mfululizo na mwendelezo wa makala hii kuhusiana na kusimikwa kwa makardinali 21 wapya na Baba Mtakatifu Francisco, akiwemo Padri mwenye umri wa miaka 96. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukusii usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia. Sina la ziada, nikutakie utazamaji na ufuatiliaji mwema wa chaneli yetu hii pendwa ya Upashanaji Media. Asante, bye bye.